Majina naitwa Simon Loruke. Mimi ni mchuuzi bai miongoni mwa wale wanatembesha vitu. Kulingana vile naangalia vile hali vile inaendelea saa hii na sio mzuri sana, kwa sababu hapa mbeleni tulikuwa tunataka kuchukua vitu kama vile unaponunua, mtu anapokutumia pesa kwa simu naenda kununua kwa till, kuna kitu kenye nakatwa. Lakini za hii kuenda za hii pesa mtu za hii kutumia za hii pesa labda amenunua vitu 200, hiyo 200 hiyo imeenda tena imekata, till inakata. So nimeona hiyo kama ni changamoto nyingine tena kubwa ambayo pia inazidi kutudhulumu. So ndio sababu tunaona tunasema pia hali ya maisha sio vizuri sana, kwa sababu kama mtu amenunua kitu ya shilingi 100, ameenda kununua vitu kwa tili imekatwa, je, itakuwaje? Sio maanisha hao tena hii serikali tena hiyo nini hiyo serikali tena inatudhulumu sana zaidi.
Tunaona ni siku 100 tangu rais aingie katika kiti cha urais hapa ama katika serikali iliyoingia sasa hivi. Je, kuna vitu vipi ambavyo unaona vimesonga ama vimepiga hatua zaidi?
Hakuna hatua kenye imepigwa, kwa sababu kama hiyo serikali kenye ilikuwa hiyo tili ambayo zaidi nakatwa au tukwa nakatwa kwa hiyo wakati. Naona hiyo tayari kama tena imetuumiza zaidi hata kuliko ile serikali iliyoondoka.
Kwa hivyo tuliona serikali ya Asla ikasema atakapoingia mamlakani kwamba maisha yatakuwa ya gharama ya chini. Je, ni kweli maisha haya tumeyaona ni gharama ya chini ama yamesalia hivyo hivyo?
Hakuna gharama ya chini, maisha tena ndio imepanda juu zaidi. Kwa sababu kama vile ndugu yangu vile nimesema, kama tili ilikuwa tunatuma pesa bure, sasa inakatwa. Sasa inakuwa na mabadiliko gani? Sina maanisha zaidi ametuumiza zaidi.
Kwa hivyo wewe kama mkazi wa kaunti ya Turkana, tumeona ni siku 100 imesha na gavana aliyoko kaunti ya Turkana kwa sasa Jeremiah Napotikan maarufu Simba. Je, unaona ni wapi alipopiga hatua zaidi?
Okay, mahali tu nimeona mahali nimeona ameimprove kiasi kama vile mambo ya kupeana chakula ile ya relief kwa watu. So ndio naona wakati kama mama naona wale watu wana watu wawili anapewa gunia mahindi moja wanagawa. At least naona at least hiyo inasaidia kiasi.
Tumeona municipality maarufu Lodwar Township MCA ambaye ameingia sasa, naona anapitia wakati mgumu sana kwa kazi ambayo anaifanya. Je, wewe umeona ametekeleza? Ni siku 100 zimeisha, ni kitu kipi ambacho amefanya kando na wale MCAs wengine waliokuwepo mbeleni?
Okay, mimi sijawahi kuzungumza na MCA, lakini kuna wakati mmoja tuliona mahali alikuwa anapotelea chakula kenye ambaye serikali ya kaunti ilikuwa anapeana kwa watu, alikuwa anapotelea na kikundi chake. Pia niliona pia akifanya mzuri kwa hapo.
Kuhusiana na fedha za Hustler Fund, je, wewe umefaidika vipi?
Okay, pesa zile pale, lakini kulingana vile vile walizindua hiyo mpango kwa ni mzuri, lakini kwa kutekeleza hiyo mipango ya kwa sababu kwa limit ya shilingi 500 zaidi 500 tu ndio unakopa. Alikuwa anasema baada ya kukopa, baada ya mwezi mwingine unaongezewa. Sasa tu ni kama vile mimi limit yangu ni 500, hiyo inasimamia tu 500.
Kwa hivyo unamwambiaje rais?
Naambia rais aseme azungumze mambo ya ukweli, sio mambo ambayo tunazungumza inabaki tu kama mambo ambayo ni hewa. Sababu ya Hustler Fund kweli hakika ndio amezindua ukweli, lakini ile mambo ya kusema ataongeza kila mwezi, kama baada ya kuchukua naongeza limit yako. Mimi nimechukua karibu mara tatu, wanaelekea mara nne, limit ijaongezeka. Alafu tena wakati ile unalipa ile pesa tena utabidi unalipa shilingi 500 na shilingi 1, sio ile 500 peke yake. So hiyo ninamaanisha za serikali yetu, wale ambao wamepewa majukumu ama serikali Kenya kwa mamlakani atekeleze maendeleo ama manifesto yake kwa ukweli, sio mambo ya kutufumbia macho kama vile Hustler Fund inasimama mahali pale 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 haiongezeki. Je, hiyo ni kama jambo ambayo inaturudisha nyuma, sio jambo la kuridhisha. Kila mtu mwenye anatafuta uongozi kuna vile anaamua, kuna vile anataka kutekeleza, lakini bado hii mambo yanasema zivi lazima uweke pesa zingine. Hiyo kitu kama bado hatuelewi, kwa sababu hiyo pesa tunakopa kwa simu kenye nakatwa ile, kama umeomba loan ya 500 inakatwa 25. Hiyo pesa tuoni pile pile mahali naenda, kwa sababu hatujaona, kwa sababu hakuna mahali ambayo uko na akaunti yako hiyo, kama hatuelewi hapa kabisa. Kama serikali tu ametujaribu kutufumba macho bado.
Kwa hivyo ndugu, karibu sana ndani ya mahojiano moja kwa moja. Je, leo tukakuuliza, je, unaonelea vipi gharama ya maisha?
Gharama ya maisha tuone kama si vizuri sana, lakini kwa watu wengine tunaona vizuri, watu wengine ambao tunaumia. Kwa watu wa juu wako kwa serikalini, wao wako salama kabisa, wanakula vizuri, lakini kwa gharama, kwa watu kama sisi watu ya chini, wa chini kabisa, gharama bado ni ile ile, kwa sababu tukiona saa hii mimi nafanya biashara yangu kidogo, Na hata hii biashara hainipeleki vizuri kwa sababu tax imepanda juu ya kila kitu saa hii.
Kwa hivyo tukaona ni siku 100 zimeisha. Je, unasema nini kuhusu Hustler Fund ambazo ulizoambiwa imezinduliwa tu miezi michache iliyopita?
Hustler Fund imetolewa, imefaidi watu wachache. Kwa mfano kama mimi nilichukua Hustler Fund na hata sijalipa hiyo pesa yenyewe. Kwa sababu gani? Sina pesa ya kurudisha kwa Hustler Fund ndio nilipe nini? Deni ya serikali. Si umeona sasa? Sababu sina kitu ya kufanya nini. Nilikuwa nafikiria Hustler Fund labda itakuwa ni kama shilingi kama 5,000 at least niko kwa biashara. Lakini Hustler Fund nikipewa shilingi 500 nitafanya biashara gani? Hiyo ni kwenda kununua unga na kitu kidogo kama mafuta na kukula na imeisha. Kurudisha itakuwa ngumu.
Tukaona ni siku 100 zimeisha sasa hivi. Gavana wa kaunti ya Turkana ambaye ni Jeremiah Napotikan, je, kati ya manifesto zake alizokuwa amezindua wakati wa kampeni zake, je, ni zipi ambazo umeona wewe kama ameweza kuzitekeleza?
Kuna zile amezitengeneza ambayo tunaona sisi kama Turkana County. Tunaona kama kwa mfano saa hii alikuwa ameahidi watu njaa itapotea kidogo kwa hapa Turkana County, kwa sababu kuna wale ambao wanaumia upande wa njaa kama wa reserve sana huko, kwa wavuvi ambao wanafanya mifugo, wanaofuga mifugo. Tumeona chakula imeenda mahali pale na si mbaya, tumeona mafuta, maragwe imeenda, mahindi imeenda, na hii imekuwa msaada mzuri sana kwa watu ambayo wa mifugo huko. Lakini sisi watu kama hapo town hapa hivi tunaumia sana, kwa sababu sisi wengine hatujulikani, tunaambiwa kama tunafanya kazi, lakini ndani yetu hapa tunafanya nini? Tunaumia. Ile kitu nilikuwa naomba gavana wetu wa kaunti ya Turkana County, at least hapa hivi kwa kaunti yetu ya Turkana, angalie pia watu wa town pia, asiangalie tu watu wa nje peke yake, kwa sababu hata watu wa town hapa hivi pia wanaumia, kuna wengine wanaumia.
Kwa hivyo tumeona kazi ya kaunti ya Lodwar Township hapa. Hiyo ni kazi ya mama MCA Mama Ruth Kuya.
Yes.
Je, unamtumia ujumbe gani yeye kama kiongozi?
Mimi namwambia huyo mama akuwe namna hiyo kabisa, kwa sababu ni vitu ambayo alikuwa ameshaahidi na hata kabla hajaahidi hizo vitu alikuwa akifanya hiyo. Hiyo mama tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa kipaumbele kati ya mama wengine wote. Mungu tunamwombea, tunasema Mungu amsimamishe huyo mama anaitwa Ruth Kuya mahali popote mahali alipo. Ujumbe umfikia kwamba yeye aendelee kufanya kazi yake, aendelee kushika hiyo kazi yenye Mungu amempatia na wananchi wamempatia. Ajua kwamba hiyo kazi ambayo ako nayo hapo hivyo si wananchi wamempatia, ni Mungu ndiye amefanya nini? Amempatia. So ashike hiyo kazi na aendeleshe, na hata miaka nyingine ambayo inakuja baada ya miaka 5 ambayo ikisha hii tutapigia bado kura tena, aendelee kufanya kazi yake.
Kwa hivyo unawaambia vipi vijana ambao wako kule mtaani, pengine wamekusubiri ama pengine wanakutazama leo hii? Je, unawaambia nini kuhusu ajira ya kazi?
Naambia sasa hivi vijana, sijui naambia nini vijana ambao wako huko mtaani, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wamesoma na wengi hawana kazi, na wote wanatazamia kupata kazi kwa kila kaunti ambayo kama sasa kaunti ya Turkana hapa hivi wengi wamesoma lakini hawana kazi, na ndio vijana inatakana wafanye nini? Ndio vijana sasa tunaona kwamba wengine wameingia kwa bangi, kuvuta sigara, kukula vitu ambavyo si ya kawaida kama pombe.
Je, wewe unaona ni mbinu gani itakayobadilisha maisha ya vijana?
Mbinu ambayo itakayobadilisha maisha ya vijana, mbinu ambayo itakayobadilisha maisha ya vijana, kama tu opportunities itakuwa katika serikali yetu ya kupatiana kazi. Ile kitu nasema ni kwamba gavana wetu afungue kama aingize nini ile tunaweza kwamba watu kutoka waigizaji, akiwa na watu waigizaji tutapata kazi. Kuna watu wengi wamesoma, wengine ni madriver, hawana kazi. Simuona sasa. Sasa lakini wakishafanya hivyo hapa labda hatutakuwa na shida na vijana. Hata ujambazi itaisha. Yes.
Na gharama ya maisha imeweza kupanda tena zaidi, lakini wakazi wameweza kuwa na matumaini tu kwamba mambo yatakuwa salama. Taswira tunajua sasa hivi ndio mambo yangali mageni tu kwenye afisi na katika serikali iliyoko ambayo imeingia mamlakani sasa hivi, lakini mambo yatakuwa tu mazuri siku zijazo. Basi mimi nimekuwa wako wa kipindi hiki Silas Rubani, na kutakia wiki isiyokuwa na bugudha.